Sema aje?
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Basi Kuna mzee wetu alisema pale kuwa alikuwa anaongea vibaya kuhusu Wasabato, hata hakuwa anawapenda Wasabato. Hiyo ni kawaida tu na ni jambo la kawaida. Biblia inasema zamani hizo Mungu alijifanya kama afanyi nini? Hazioni. Kwa sababu kuna nuru. Hebu nipe 2:11 Tito, kwa sababu wakati huo nuru ya kutuokoa haikuwa imefunuliwa. 2:11 Tito inasemaje? 2:11 Tito.
Tito 2:11 nasema
Hey. Kwa nini Mungu alijifanya kuwa aoni hayo maneno?
maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Maana neema ya Mungu sasa wakati imefunuliwa, ndio maana anatuagiza tufanyaje? Tuweze kutubu. 12 inasema hapo aje?
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
Hey. Sasa baada hii neema kufunuliwa kwetu, inatufundisha kukataa tamaa za kidunia, alafu
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo kuna zama za nyuma ambazo Mungu hata kama tulikuwa katika maasi, Mungu alijifanya aoni. Kwa nini? Kwa sababu ile nuru haikuwa imefunuliwa kwetu. Lakini kwa sababu sasa imefunuliwa kwetu, anatuagiza tupate kufanyaje? Kutubu. Na baada ya kutubu, katika hiyo mstari wa 12 anatuambia sasa tupate kuishi kwa kiasi na tusiache tamaa za kidunia na tuishi katika haki yake katika ulimwengu wa sasa. Earlier Writings 124.3. Sijui ndugu Wekesa kama utakuwa umefika utasoma kwa haraka tu, alafu tuweze kupata ombi. 124.3 1 kama sijakosea. Ama mwenye atafika DA ni same tu, mwenye atafika DA Desire of Ages 232.2. Mwenye atafika mmoja ya hiyo inaweza soma.
Early Writings 124.2
Writings .2.
Nasema kwamba the different parties of professed Advent believers have each a little truth.
Have each a little truth.
But God has given all these truths to the children who are being prepared for the day of God. He has also given them truths that none of these parties know, neither will they understand. Things which are sealed up to them. The Lord has opened to those who will see and are ready to understand. If God has any new light to communicate, He will let His chosen and beloved understand it, without their going to have their minds enlightened by hearing those who are in darkness and in error.
Naomba tu tuachie hapo. Nafikiri tutaendelea kujifundisha zaidi kwa sababu hapa kumejaa walimu. Hapa kumejaa walimu, msikuwe na wasiwasi. Hapa kumejaa walimu na our mission. Wacha hivyo elder vile unasema eti hapa ndani kulikuwa na watu hata hapa kuna wachungaji na wameachana na hiyo kazi. Hapa kuna wachungaji hata wameendesha kambi meetings, wamekuwa chief guests wa kambi meetings, wamefundisha hayo maasi miaka mingi sana na wameamua kuachana na hiyo maneno. Kwa hivyo ni kipindi ambacho Mungu anatuma malaika wake ulimwenguni mzima kukusanya kundi lililo lake, na atakayesikia sauti hii na kuitikia hatimaye atajikuta tu hapa. Kwa hivyo kazi yetu ni kuomba na kudumu katika imani na pia kuwavuta wengi wapate kufanyaje? Kukuja katika zizi la Mungu. Alafu kutakuwa na mchungaji mmoja na kundi moja la malisho yake.
Sisi wote kama kanisa tutapiga magoti, alafu wale elders, wale akina ndugu wetu Kevin Ndongo naweza kuja, alafu tuweze kuzingira hawa hizi familia tuweze kuwaombea watakapokuwa piga magoti. Kuja tu piga magoti, alafu elder unaweza simama pale upige magoti hapo. Hii kitu inaweza ondolewa. Ndugu Kevin, mzee kuja karibia. Yeah, tunapoomba na pia nyinyi mnajiombea moyo moyo. Kwanza tunaanza kwa dakika 2 maombi ya kimoyo moyo, alafu baadaye mimi nitaweza kumaliza. Na tuamini na tuombe. Pamoja na hayo, Mungu wetu, ni wakati mwingine tena mwema tumepata nafasi ya kupiga magoti mbele zako, mioyo yetu ikibubujikwa na furaha kwa sababu ya sabato ya leo. Asante kwa sababu Mungu wetu umekuwa pamoja nasi katika juma nzima. Wengine wetu tumetanga mbali nawe, lakini kwa sababu wewe ni Baba mwaminifu na sisi ni wana wako, umeweza kutuvuta kwa pamoja, na ndiposa hata kufika kwetu siku ya leo imekugharimu mkono wako. Asante Yesu kwa sababu ulijitolea kufa msalabani ili kutuondolea laana ya mauti. Asante kwa sababu ulimwaga damu ya dhamana ili tuweze kupata wokovu. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kulishukuru na hata kulihimidi jina lako, kwa maana unastahili. Mungu wetu, asubuhi ya leo ni furaha kubwa kwa sababu tumeweza kupokea wageni katika kanisa lako. Ni kipindi cha mwisho ambacho shetani ananguruma kama simba ili aweze kumpata yule wa kumumeza, lakini kwa sababu wewe ni mwaminifu katika wana wako wanaotafuta uso wako, umeonelea ni vyema hizi familia siweze kuungana pamoja nasi katika hii imani. Asante kwa sababu ya mwanga ambao unaendelea kutufunulia, na asante kwa sababu umeweza kututoa katika maasi ya ulimwengu. Mungu wetu, hizi familia tunazikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunaamini muovu shetani ambaye angurumaye kama simba atajaribu kuwatafuta hawa na hata kuleta mambo mengi ya kuweza kuwavuta nyuma, lakini mwanga ambao wameupokea siku ya leo na siku ambazo zimepita, ambayo kupitia huo mwanga wamejikuta katika kikundi hiki, Mungu wetu, twaomba uwepo wako usije ukawaacha. Watie nguvu, endelea kuwafundisha zaidi pamoja na familia zao. Ikikupendeza hata wale ambao hawajajumuika pamoja nasi wapate nafasi pia ya kuona mwanga huu na kujumuika pamoja nasi wakati mwingine. Mungu wetu, tutapata nafasi ya kulihimidi, kuliinua na kulisifu jina lako, kwa sababu utakuwa umetenda jambo ambalo litaleta raha katika mioyo yao. Enenda pamoja na hao mahali wanapotembea, mahali wanafanya kazi, katika familia zao.
Zaidi ya mno usiruhusu shetani akapata nafasi katika maisha yao. Kutoka sasa kwenda mbele, tuwaomba tuweze kuwa kundi moja, na ikikupendeza hili kundi liendelea kupanuka, wengi watakapopata ujumbe huu na kukiri na kukurudia Mungu wetu. Mungu wetu, sisi wote kwa pamoja, ifikapo kila jioni tutakuwa tunakiri na vinywa vyetu kuwa tumekutana na Mungu wetu. Ibada za siku ya leo twazikabidhi mikononi mwako Mungu wetu. Vipindi ambavyo vimebaki, tunaomba uwepo wako usije ukatuacha. Tutakapomaliza siku ya jioni, na kila mmoja wetu aweze kupata nafasi ya kukiri na kinywa chake kuwa amekutana na Mungu wake. Mungu wetu, sifa na shukrani zikurudie wewe. Waacha neema yako itutoshe kutoka sasa na hata milele, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni mwamba wa wokovu wetu tumeomba. Amina. Barikiwe sana, barikiwe sana sana sana, na karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Was that good? Hallelujah, kanisa. Was that good?